Nyinyi mnashuhudia nyinyi wenyewe mweko wa da'wa salafia hapa nchini. Si kikundi tu kimetokea fitna, ni watu wamekaa wakaelewa. Na hii leo nataka kuambieni kitu kimoja. Wewe ukitaka kujua namna ya da'wa salafia ilivyokuwa na kheri na watu, angalia katika wakati wa fitna za makhawarij na watu wa mapangoni na sehemu nyingine, na namna walivyotikisa vijana na watu walivyoingia katika fitna ile na mambo ya kigaidi. Alafu angalia duati wa da'wa salafia walivyolisimamia jambo hili, na Allah akaleta kabuli katika kunusuru vijana na umma, watu wakaelewa. Hebu litazame jambo hili na neema yake namna ilivyokuwa kubwa. Tazama wafuasi wanaofuata da'wa salafia, vituo vyao, misikiti yao, namna walivyokuwa na ihtimamu na jambo la ilmu. Muadham, asilimia kubwa ya watu wanaofuata da'wa salafia wao wamesimama katika ilmu. Huwezi kumkuta mtu mjinga mjinga tu hivi. Ukimkuta mjinga mjinga hataki kusoma hivi, hajui Qur'ani, ujue ameathirika na wao. Lakini wao maslahi yao hawapatilizi elimu. Kuna watu wamekaa na wao miaka na miaka, kusoma Qur'ani hawajui, hawajui dini yao. Lakini ukiangalia da'wa salafia imesimama katika misingi ya elimu, watoto na watu wazima, wake na wanaume, wanawake na wanaume, wamesimama katika msingi huu, kwa sababu ndio msingi wa da'wa na hii ndio kheri, hakuna jazba. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa kabisa baina yetu na wao, kiasi ambacho wao wanakuwa na hofu hata katika sasa, shekhe akifa hapa, nani atakaa mahala pake? Hasomeshi. Na si yeye tu, ndio mfumo wao. Taibu, tuna maahadi huko Imam Shafi, wewe wasomesha. Haya,